KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Maji wa KASACO Media, tuko na Boss Pimbi. Mambo vipi?
Mambo safi.
Naona ndugu yangu umetokea katika shughuli ya Idrisa. Nini hasa kikubwa unajivunia kwanza kuwa rafiki naye na kumfahamu zaidi?
Hey. Huyu ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, ni naweza kusema ni kama pacha wangu pia. Kwa namna ambavyo tumecheza wote katika tamthilia ya Huba, lakini tumekuwa marafiki, tumekuwa ndugu zaidi. Tunasaidizana katika raha na shida kama hivi. Kwa hivyo naweza nikasema ni zaidi ya ndugu, ni zaidi ya rafiki, yes.
Ulitarajia mwaliko au uliambiwa kabla ya siku hii?
Hawezi kufanya chochote bila kunialika.
Ehe.
Mimi ni mtu wa kwanza kupewa taarifa, ukiachana na mke wake, mke wake ndo mtu wa kwanza, lakini ukiachana na mke wake, mimi ni mtu wa kwanza ambaye napata taarifa mapema kuliko mtu yoyote, kwa sababu ya ule udugu ambao tuko nao. Kwa hivyo nilitarajia mwaliko, lakini mimi huwa naijua tarehe yake. Yes, huwa naijua tarehe yake kwa sababu birthday zake nyingi nimeshiriki. Kwa hiyo nilikuwa najua tarehe imekaribia, lazima nipate mwaliko kutoka kwa ndugu yangu.
Tunaona mwitikio umekuwa mkubwa. Uliwaza kwamba mambo yatakuwa kama hivi ambavyo umetarajia?
Nilijua kwa sababu Idrisa ni mtu wa watu. Mi pia napenda sana kumtolea mfano kwa Bongo Movie na mastaa wengine. Tunapaswa kuishi kama ambavyo tunamuona Idrisa Kupa anavyoishi na watu. Anaishi na watu kama ndugu zake, kwenye jambo lolote, iwe msiba, iwe sherehe, iwe jambo lolote, Idrisa Kupa atafika, hata kama hamna ushikaji, yeye atafika. Kikubwa ameshasikia kwamba wewe ni mwanatasnia, ni msanii, ni mwigizaji, anafika. Na tunamuona kwenye matukio mengi, iwe ya harusi, sherehe, misiba na vitu mbalimbali anajitokeza. Kwa hivyo huu umati unauona hapa ni kawaida yake Kupa, kwa sababu ile sio siku ya kwanza. Tushafanya mara kibao, na siku zote anakuwaga na umati mkubwa wa watu kutokana na namna ambavyo anaishi na watu kishikaji. Yeah.
Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii bwana, ni mtu ambaye unachambua mambo ya watu. Tuambie, ile ni karama au ni kitu ambacho unacho?
Ile ni karama. Ile ni karama. Hakuna mtu anachambua tu eti ni mradi tu unajisikia kuchambua au unataka kuchambua. Ile ni karama ambayo Mwenyezi Mungu anakupa, ambayo sasa usipoitendea haki utakwenda kujibu mbeleni kwamba mimi niliwahi kukupa karama fulani uokoe kizazi ama industry ya Bongo Flava, lakini umeshindwa kuitendea haki. Umeelewa? Kwa hiyo ni karama ambayo nimenipa, Mungu amenipa, naendelea kuchambua. Watu tu wananiona sasa hivi, lakini mimi since way back nachambua. Isipokuwa tu by that time tulikuwa hatuonekani, hakuna anayekufuatilia, umeelewa? Lakini tumeanza kuchambua muda mrefu sana. Saa hizi ndo at least tuna namba kubwa za watazamaji, tuna namba kubwa za followers na tunaenda viral zaidi. Ndio maana watu wanatuona kama tumeibukia tu sasa hivi. Lakini mimi nadhani tangu 2018, 17, 16 huko nilikuwa nachambua. Yeah.
Na tumeona wachambuzi wengi wameibuka. Nini neno kwa wachambuzi wapya ambao wameibuka? Tunaona watu ni wengi wameibuka wanachambua, mwana anachambua lile, mwana anachambua lile. Wewe una neno gani kuambia wachambuzi wapya wanakuja kimjini mjini?
Mimi nafurahi nikiona wachambuzi wapya wanaibuka kwa sababu ndio ukuaji wa kiwanda cha wachambuzi. Na tunaenda viral zaidi, ndio maana watu wanatuona kama tumeibukia tu sasa hivi. Lakini mimi nadhani tangu 2018, 17, 16 huko nilikuwa nachambua. Yeah.
Na tumeona wachambuzi wengi wameibuka. Nini neno kwa wachambuzi wapya ambao wameibuka? Tunaona watu ni wengi wameibuka wanachambua, mwana anachambua lile, mwana anachambua lile. Wewe una neno gani kuambia wachambuzi wapya wanakuja kimjini mjini?
Mimi nafurahi nikiona wachambuzi wapya wanaibuka kwa sababu ndio ukuaji wa kiwanda cha wachambuzi. Na nasikia faraja sana. Lakini vitu ambavyo unapaswa kuzingatia ni kuhakikisha unapoamua kuwa mchambuzi, unapaswa kuweka uchawa wako pembeni, unapaswa kuweka mapenzi yako pembeni ya kumpenda msanii, then focus na uchambuzi. Ukifanya hivyo utafika na utafanikiwa na utakuwa na heshima kubwa sana. Lakini ukiwa ni mchambuzi wa kuegemea upande mmoja tu, kwa sababu fulani anakupa hela, fulani anakusapoti, utakuwa unakosea. Sisi wote sio kwamba wasanii hawatupi hela. Hapana, unaweza ukafanya kitu Rayvanny akapenda, Harmonize akapenda, Alikiba, Diamond akapenda, akasema bana asante umechambua vizuri wimbo wangu. Hiyo sio mbaya, lakini haimaanishi kwamba ndo itakuwa rushwa mimi nisimuongelee vibaya siku akifanya mambo mabaya au siku akitoa wimbo wa kawaida. Siwezi kuacha. Kwa hiyo niwaambie tu wachambuzi, Wasimame katika misingi. Pokea hela, mtu akileta hela we chukua, endelea kufanya kazi yako vizuri, simama kwenye weledi. Yeah.
Na inaonekana kwamba ni mtu ambaye unaponda pale tu msanii anapokwenda anavyopinga labda kumfanyia msanii kitu ambacho si kibaya. Wewe unakuwa wa kwanza kupinga kitu cha kwanza. Nini hasa unaonaga kabisa wasanii hawafanyi haki kwa wasanii watu wengine?
Wasanii kwanza wamekuwa ni waongo sana. Angalau sasa hivi tumekuja wachambuzi tunawasanua watu, lakini wasanii ni waongo. Hela wanazosema wanamiliki sio kweli. Wanazo hela lakini sio kile kiasi ambacho wanamiliki. Wana tabia kuongeza sifuri. Ni waongo pia. Mtu ananunua gari ambayo ni used, kaitoa South Africa, kaitoa Zimbabwe, kaitoa Zambia, au anainunua hapa hapa, anaibadilisha namba, plate number nini na kila kitu, anaifanyia polish, rangi, sijui nini, makorokoro kibao ndani, anafanya decoration na nini. Kwa hiyo ukikaa hivi unaona gari ni mpya, lakini kiuhalisia ni kwamba wanakuwa wameanunua used kwa bei rahisi. Wao wana modify, wanaboresha zaidi gari iwe na muonekano mzuri na iwe ya kisasa zaidi. Yes, wanabadilisha yale madashboard na nini, gari inaonekana ni ya kisasa au ya mwaka huu, kumbe ni ya miaka 10, 20, 30 iliyopita.
Neno la mwisho kwa Una neno la mwisho kwa Idris kwa siku yake leo ya kuzaliwa.
Mimi neno langu la mwisho kwake, kwanza namtakia kila la heri. Unapoongeza umri manake unaukimbilia uzee. Aendelee hivi hivi kushikamana na watu na aendelee hivi hivi kuwa karibu na watu. Hii ni hatua mojawapo ambayo yeye anapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Umati huu ndio umati ambao utakuwa naye pamoja wakati wa raha na matatizo. Kwa hiyo hiki alichokiendeleza cha kuwa karibu na watu wake, kuwa karibu na watu katika kipindi cha sherehe na kipindi cha misiba, aendelee hivi hivi, faida yake atakuja kuiona.
Asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.